Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuconvert binary number kwenda kwenye octal. Tutajifunza baada ya hapo, kila mtu atakuwa na uwezo wa kuconvert binary number kwenda kwenye octal, kwenda kwenye octal. Octal it means that ni base 8, lakini binary number ni base 2. Sasa namna rahisi ya kuweza kuconvert binary number kwenda kwenye octal, cha kwanza kabisa tumeshajua kuwa binary, let's say tunaweza tukawa na binary number zetu, tunaweza tukawa na binary number example, tunaweza tukawa na binary number ambazo tutaziconvert ziende kwenye octal. Let's say tunaweza tukawa na 100, tukawa na 100. Then baada ya hapo tunaweza tukawa na 100 labda na moja. Kumbuka hizi ni binary number, moja na moja. Then tunaweza tukawa na 10 10. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa hizi zote ni binary number ambazo binary number hizi tunahitaji kuziconvert kutoka kwenye binary number kwenda kwenye octal number. Octal tunajua ni base 8. Ni rahisi, usisahau kusubscribe, kulike, comments. Na kwanza kabisa tunapoconvert binary yoyote ile kwenda kwenye octal tunatakiwa biti zetu, naweza nikaandika tunapo convert, naweza nikaandika tunapo convert binary number kwenda kwenye octal, tunagawa namba zinakuwa mafungu matatu, mafungu matatu kuanzia kulia kwenda kushoto kwenye binary. Kwa hiyo iko ndo pointi ya kunoti cha msingi. Tunapokuwa tuna convert hizi, tunagawa hizi namba, tunapokuwa tuna convert binary kwenda kwenye octal tunagawa namba zinakuwa katika mafungu matatu kuanzia kulia kwenda kushoto kwenye upande wa binary number. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tutakuja tutasema binary number yetu let's say ni hii hapa. Tutaanza hapa ni moja, naweza nikaandika, tuweza tukaiandika hapa ni moja, 0 0 1 0 1 1 0. Kwa hiyo ni 100, 101, 1. Kwa hiyo tutagawa mafungu matatu. Tutagawa mafungu matatu. Fungu la tutahesabu moja, mbili, tatu, tutagawa la kwanza, tutagawa la kwanza, moja, mbili, tatu, tutagawa la pili, moja, mbili, tatu. Sasa hii inayobaki tutakachokifanya tutaadi 0 tu nyuma yake ili iwe mafungu matatu. Kwa hiyo itakuwa ni fungu la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo hapa tumegawa katika mafungu matatu matatu, moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu. Then tutaanza kuconvert fungu la kwanza. Kwenye fungu la kwanza maana yake itakuwa ni moja, mbili, nne. Then na hapa itakuwa ni moja, mbili, nne. Then na hapa ni moja, mbili, nne. Then baada ya hapo Tutaangalia sehemu yenye 0 hatuigusi. Kwa hiyo sehemu zitakazokuwa zina moja ndo tunajumlisha. Kwa hiyo tutaanza kujumlisha 4 jumlisha 2, kwa sababu kwenye 4 kuna moja, kwenye 2 kuna moja. Kwa hiyo tutasema ni 4 jumlisha 2. Kwa hiyo 4 jumlisha 2 tunapata ni ngapi? Ni 6. Then tutakuja kwenye sehemu ya pili inayofuata ni 2. Maana yake ya kwamba ukiangalia hapa 2 ndio iko off. Kwa hiyo tutaandika hapa ni 2 kwa sababu hakuna namba nyingine, hii ni 0, ni 0, ni 2. Then tutakuja kwa 2, tutaangalia namba zilizoko hapa. Iliyoko hapa ni 2, kwa hiyo tutaandika tu 2. Lakini kumbuka hii itakuwa ni base 8 ambayo ni octal, in octal system. Kwa hiyo kwamba hapa utakuwa ni umeweza kuconvert kutoka kwenye binary number, kutoka kwenye binary number kupeleka kwenye octal number ambayo tunasema ni base 8 number, kwa namna kama hiyo rahisi. Cha kwanza tujue kuwa ya kwamba lazima utenge mafungu yako matatu matatu. Kwa hiyo count kuanzia kulia kwenda kushoto, utahesabu fungu la kwanza, fungu la kwanza, la kwanza, la pili, la tatu, utapiga mstari, la kwanza, la pili, la tatu, la kwanza, la kwanza, la pili, la tatu, utapiga mstari, piga mstari. Then ili lilobaki unaweza ukaingiza tu sifuri nyuma, haina kazi. Then baada ya hapo utakuja kusema biti ya tunaanza ni count ni moja mara mbili. Kama tunavyojua binary base yake ni base 2. Kwa hiyo ni moja mara mbili, moja, tunaanza na moja, then moja mara mbili tutapata ni mbili. Then moja mara mbili mara mbili tunapata ni nne. Then hivyo hivyo itakuwa ni moja, mbili, then itakuwa ni nne, then itakuwa ni moja, mbili, then ni nne. Kwa hiyo tukija tukikaunti ambazo zilizokuwa na moja tutajumlisha tu. Hii tutakachokipata hii ya kwanza ndio itakuwa ndio tunasema ni octal number ya kwanza ambayo ukijumlisha hapo utapata ni 6. Then octal ya pili hapa ambayo ni mbili tu ipo, hizo nyingine ni 0, tutaandika ni mbili. Then hii nyingine pia ambayo ukiangalia hapo tunaona ni mbili, kwa hiyo itakuwa ni mbili mbili, 2 2, then base 8. Kwa hiyo hii ni namna rahisi ya kuweza kuconvert binary number kwenda kwenye octal number. Hii ni njia rahisi sana. Tunaweza tukajaribisha mfano mwingine, tunaweza tukachukua mfano mwingine na tukasema let's say umepewa binary number yako, unaweza ukasema upewe binary, tuna convert binary, sorry, na tukasema convert binary kwenda kwenye octal, then octal, then tunaweza tukasema labda binary tumepewa ni 0 1 1 0 1. Yeah. Tukipewa labda kama hii, tukiambia sasa tuipeleke kwenye octal, tuipeleke kwenye octal ambayo ni base 8, maana yake tutakachokifanya tutazihesabu hizi moja, mbili, tatu, tutaanza kuzigawanya katika mafungu. Kwa hiyo tutasema ni moja, mbili, tatu, tutagawia hapa na ili lilozidi itatubidi tuliongezee tu sifuri ili iweze kugawanyika vizuri. Kwa hiyo sifuri nyuma hiyo haina kazi. Then baada ya hapo tutaanza kuandika. Tunajua kuwa ya kwamba inaanza ni moja kwenye binary ni moja kwa sababu ni base 2. Moja mara mbili ni mbili, mbili mara mbili ni nne. Then tutakuja na ya pili ni moja, mbili, nne. Then baada ya hapo tutazijumlisha tu ambazo zilizokuwa zina moja. Kwa hiyo tutasema ni nne jumlisha moja ambayo utapata ni tano. Hiyo ni hexa ya kwanza, na hapa hivi iliyokuwa hexa ya pili ni kumi na ni moja ambayo tutasema kuwa ni moja. Kwa hiyo itakuwa ni 15 katika nini, octal base 8. 15 base 8. Kwa hiyo hii itakuwa ni namna rahisi ya kuweza kuconvert kutoka kwenye nini, kwenye binary kwenda kwenye octal. Usisahau kutoka kwenye octal kwenda kwenye binary, nadhani tutagusia, lakini hivyo ni namna ya kutoka kwenye binary kwenda kwenye octal. Usisahau kulike.